Mwana michezo, hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino. Tunapatikana leo hii mpaka kesho ndani ya jiji la Mbeya kuripoti mchezo. Simba amekaribishwa na wenyeji hapa Tanzania Prison, tunaitaga wao wajelajela. Kesho kinaenda kutokea nini katika dimba hili hapa Mbeya? Tuendelea kusalia hapa hapa Bwigane TV, tutakupa habari kamili kabisa, na mimi nikiwepo hapa Sports Ready na kujulisha kila kinachoendelea. Lakini leo mapema kabisa katika dimba hili mashabiki wa Simba wako hapa wanautamani mchezo huu licha ya kupoteza mchezo ambao wamecheza dabi, lakini wameonekana wengi sana. Niko na Babla hapa anakwenda kuzungumza nini kutokea mchezo waliopoteza, lakini pia ndakutana na Tanzania Prison. Kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama mzima?
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Pole kwanza kwa matokeo ya mchezo uliopita.
Ah, asante bwana, nashukuru. Shapita.
Dai imetoka moyoni.
Utafanyaje kitu kikitokea kimetokea.
Matazamio yenu mchezo wa kesho, mmejipangeje?
Yaani kesho liwake jua, inyeshe mvua, lazima tutoke na pointi 3.
Wake
Liwake jua, inyeshe mvua, lazima tutoke na pointi 3.
kwenye mvua hapo mmekuwa mna mkosi na mvua Simba.
Haitajulikana kesho.
Tangu mmefunga mbili tu basi kate.
Kesho kutachimbika.
Tunafahamu mchezo wa mwisho umekutana Tanzania Prison pale uwanja wa Morogoro pale, kama sijakosea, kumbukumbu zangu ni hivyo. Wamewafunga bao mbili na waliwaharibia kabisa mwelekeo wa kwenda kutangaza ubingwa. Mmejipangeje kama mashabiki kupokea matokeo ya kesho?
Kwa kweli kwa kesho hatutapokea matokeo mabaya. Kesho ni kuondoka na pointi 3 ndio tegemeo letu.
Wajelajela wanajipanga mbele ya Simba.
Wanajipanga na mpira kwata utapigwa.
Mbangula bado yupo hivyo.
Hatumuogopi Mbangula. Mbangula toka katupiga hawezi kutupiga tena. Na hajawahi kutufunga tena zaidi ya pale. Na hata tufunga tena.
Unapotazamia sasa msimamo wa ligi mpaka saizi haukupi pressure au bado una matumaini?
Ligi bado mbichi sana. Matumaini bado ninayo makubwa sana.
Pointi sio zisizopungua 5 umeshazikosa.
Sawa, kwa sababu hata mtani wangu yuko naye hawezi kusema mpaka msimu unaisha atakuwa anashinda zote. Lazima naye atafungwa, ata draw.
Mtani na michezo michache amekuzidi point.
Ni pointi ngapi kanizidi?
Jiangalia.
Sio nyingi.
Kwa hiyo unajifariji.
Na 13 ana 15. Ni pointi 2.
Anakuambia akikaa kileleni hashuki.
Atashuka, asishuke kwa nini?
Wewe unaenda kumshusha.
Namshusha.
Sawa Mama Samia, kila la heri.
Asante, Amina.
Tuzungumze pia na mashabiki wa kiume wa Simba Sports Club. Kwani mambo vipi?
Safi, huko poa.
Majina yako nani?
Naitwa Festus Kazu.
Festo. Karibu Bwigane TV.
Asante madam. Sema ni mzuri.
Asante.
Usije ukafanya watatu.
Ndio.
Okay, sawa, tuambie kwanza wewe kama shabiki wa Simba umejiandaa vipi na mchezo wa kesho?
Nimejiandaa vizuri, nihakikishe napata pointi 3. Hapa ni nyumbani kwetu bwana.
Leo mapema uwanjani.
Sio nafanya mazoezi. Utaka tuje kesho? Siku ya mechi?
Simba nataka mje muone kesho.
Leo tu. Leo tu tunafanya mazoezi, tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho, tuhakikishe tunafanya vizuri.
Na mko mna hamu ya kumuona Mavambo.
We, wachezaji wote wale wanatamanisha wa Simba. We una hamu hiyo?
Ateba.
We una hamu hiyo kwa wote, yani wote.
Ahoua. Mwingine nani umemfurahia kumuona?
Kiukweli kwanza tuna captain, bonge la captain. Yani mpaka tu wewe tu mtangazaji mnatamani mpaka siku moja aumie, lakini sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu awe salama.
Zimbwe.
Ni mzuri sana.
Nakwambia namba yake haing'oki.
Ni kweli bwana, sisi tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri, lakini na ndio kinachotupa kiburi cha kusema tutapata matokeo matatu.
Wana Mbeya, kwa mara ya kwanza mnakuja kukiona sasa kikosi cha Simba ambacho kimesajiliwa mkiwa mnakiona tu kwenye TV. Mnajisikiaje na mmejiandaa vipi kukiona kesho kinapokwenda kuonyesha mchezo wake dhidi ya Tanzania Prison?
Unajua kikosi chetu bwana sio kukutazama tu wala kukisikia. Yaani kwa vyovyote vile kinavutia. Tuna wachezaji ni vijana, tuna wachezaji wazuri, wapambanaji. Timu tu ni kuiombea iendelee kuimarika siku hadi siku. Ni kikosi bora. Kwa hapa Tanzania mimi sijaona, lakini mwenye timu kama yetu hamna.
Sasa mbona mnafungwa?
Ni matokeo ya mpira. Unajua mpira una matokeo matatu. Kwa huwezi kuwa unafunga tu unafunga tu, si watatufukuza hii ligi.
Sasa mechi mbili mmesuluhu ya kwanza, pili mmefungwa.
Ni kawaida kwenye mpira, lazima uwe na matokeo yote.
Mashabiki wa Mbeya,
Na hayo yanatupa changamoto kwa sababu ukishasuluhu, ukishafungwa, mapungufu unayaona na unayafanyia kazi. Sasa kama hujafungwa unajiona uko salama muda wote, lakini utakapokuja kufungwa ndo unaanza upya tena. Kwa hilo na sisi tuna imani, tunapambania timu yetu iwe salama salimini na tuweze kufanya vizuri michezo inayofuata yote.
Msemaji amegusia kuna wachezaji mtakwenda kuwakosa kesho akiwemo Kagoma, amewataja wachezaji. Hii kwenu haiwaogopeshi?
Haitutishi kwa sababu kila mchezaji ambaye tumemsajili Anafanya kazi kama mwenzie tu yule yule aliyopo. Yaani ambaye yupo ndani ya uwanja na ambaye yupo benchi wote wanafanya kazi moja tu. Na tunawaamini wachezaji wetu.
Hebu tusimulie dabi ilikuwaje kwa wakazi wa Mbeya. Bila shaka ulikuwa huko au ulikuwa da?
Nilikuwa da. Tena nimerudi kwa maumivu. Uone kwamba nimepungua. Mimi ni mnene. Mimi ni mnene.
Kwa hiyo hapo wewe umepungua.
Ah, nimepungua. Zinatuumiza sana hizi dabi.
Ilikuwaje sasa?
Kiukweli tulicheza mpira mzuri. Sema kwenye mpira lazima utakubali matokeo, lakini sisi mapungufu ya refa ni kama na sisi yalituasili kidogo, kama na wewe ulifuatilia mechi.
Kila siku kunakuwa mapungufu ya refa.
Kwani ile goli ilikuwa la halali na mpira si ulikuwa nje dada.
Sasa si ndio yeye aliudaka?
Mpaka tuanze kuongea yote.
Si ndio alirudisha?
Sawa amerudisha, lakini si yuko nje.
Sheria mpira kwani inasemaje? Si sasa ni alikuwa ni yeye mwenyewe, ingekuwa yeye mwenyewe anayekushambulia sawa.
Kwa audake mpira apige na filimbi yeye. Ndio maana nakuuliza yeye. Audake mpira apige na filimbi kwamba jamani nimeudaka nje.
Sasa si alitaka kuonyesha kwamba kuclear.
Yeye alikuwa anahakikisha kwamba mpira kama unatoka nje uwe salama salimini. Kama uko ndani basi niweze kuucheza. Bahati mbaya akauchezea nje lakini umerudi. Ndio ikawa hivyo. Lakini tumepokea matokeo.
Okay, sawa. Kila la heri.
Asante sana.
Kila la heri.